Sauti ya Uislamu nchini Burundi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu waumini, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu, tumche na tumwokope Allah subhanahu wa ta'ala. Tutambue na tuelewe ya kwamba ya hakika ya uchamungu ndilo pambo lilokuwa jema kwa muumini litakalomfaa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu waumini, ya hakika ya tauhid, ya hakika ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidi hii ni yenye nafasi iliyokuwa kubwa kabisa katika nafsi za Waislamu, na sivyo hivyo bali ndivyo inavyotakikana kuweza kuwa hali ya muumini. Walidhalika zikaja dalili nyingi ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika katika mafunzo yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama zaja kubainisha umuhimu wa tauhidi, kadhalika na kuwahimiza watu kutokwenda kinyume na tauhidi na kuweza kuilinda hiyo tauhidi. Bali yakaja mafunzo katika sheria tukufu ndani ya Qur'an, kadhalika katika sunna yenye kuja kuifunga mipaka kabisa, kiasi kwamba hizi njia zaweza zikampelekea mtu kumfikisha kunako shirki, mambo ambayo yaliyokuwa mengi. Yampasa kila muumini kuweza kuamka kwa himma ambayo iliyokuwa kubwa kabisa, yeye kuweza kuwa mstari wa mbele kwa min ajili ya kuweza kujifunza, kwa min ajili ya kuweza kujielimisha namna gani atakuwa ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika muumini huo atakiwa awe ni mwenye tahadhari iliyokuwa kubwa kabisa, yeye kunako shirki na umgawanyiko wake wa shirki, kuto kuingia ndani ya shirki hiyo. Na hivyo hivyo ndugu zangu waumini, ikawa katika jumla miongoni katika mambo ambayo yamewasibu wengi Waislamu katika dini yao, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na atuepushe kutuweza kutusibu na chochote ndani ya dini yetu. Ni wao waumini kuweza kufikiwa na majaribu, kuweza kufikiwa na matatizo na shari tofauti zilizokuwa kubwa kabisa katika mambo ambayo haya yaja kuwa kinyume na wao kuishi hali ya kwamba ni wana wa tauhidi. Wa hiya min ashirki alkhalis, na haya mambo ndugu waumini ni miongoni katika shirki iliyokuwa ya wazi kabisa. Bal innaha kufrun akbar, bali haya ambayo yaliyowasibu Waislamu yafikia hadi katika daraja ya ukafiri ambao uliokuwa mkubwa kabisa, kiasi kwamba huwaondoa waumini, kuwaondoa katika Uislamu wao na wao kutokuitwa kwamba ni Waislamu kama walivyoishi ama walivyokuwa. Ndugu waumini, mambo haya ambayo yaliyokuwa makubwa, mambo ambayo yaliyokuwa kinyume na tauhid, ni mambo ambayo Leo twaishi katika zama ambazo taqa'u ala masami'i kathirin min almuslimin, wengi twapata kuweza kuyasikia kupitia masikio yetu, wengi twayaona sabahan wa masaan, asubuhi kwa jioni. Bal waqad sarat mithlu at-tasali allati yutasalla biha, bali haya mambo yamefikia katika daraja ambayo yakawa ni katika mambo ya mchezo, ambapo kwamba muumini aona ya kwamba ni jambo la kawaida, yeye akaishi katika hilo kwamba ni mambo ya kuweza kumburudisha kwayo. Umurun, mambo haya ndugu waumini ni mambo ambayo yaliyokuwa kinyume kabisa na aya nyingi ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, aya nyingi kabisa zenye kubainisha sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alikhwa, enyi ndugu waumini, enyi ndugu vipenzi, yaqulu an nafsihi azza wa jal, asema Allah akisimulia juu ya nafsi yake peke yake, asemaje? Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika 'ala Allah yasir. Hautambui wewe mwanadamu anna Allah ya'lamu ma fi samawati, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetambua yale ambayo yaliyoko huko mbinguni, wal ardi, kadhalika yaliyomo ardhini. Inna dhalika fi kitab, ya hakika hayo yalikwisha pangiliwa, yamo ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dhalika ala Allah yasir, ya hakika hayo yote ni mepesi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya surati Sajda Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, anasema kwamba dhalika alimul ghaibi washahadati al-azizir rahim, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kujua, mwenye kutambua yaliyokuwa siri, yaliyojificha na yale ambayo yaliyokuwa wazi. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na ni mwingi wa huruma. Ndugu zangu waumini, ayuha al-ikhwa, tataarradu al-yawm لمصادمات صريحة في الوسائل المرئية والمسموعة والمقروءة تهدم عقائد المسلمين. Leo twaishi katika zama, twaishi katika nyakati ambazo leo mambo mengi yanatapakazwa, mambo mengi yanasambazwa kwa wingi, kwa nguvu iliyokuwa kubwa, kwa kishindo kilichokuwa kikubwa kabisa ndani ya mitandao ambayo sote tunapata kuweza kuidiriki. Sawa, ni katika njia ya mitandao ambayo twapata kuweza kuona hayo, au twapata kuweza kusikia, au twapata kuweza kusoma. Na haya yote ambayo yanayotapakazwa, yanayozagazwa kwa watu ni mambo ambayo yanayokuja kuiharibu na kuivunja kabisa itikadi sahihi ya muumini anayotakiwa kuishi pamoja nayo. Watuzalzilu arkanu tauhidi fi nufusihim, na si hivyo tu peke yake, bali yaja haya mambo kuweza kutetemesha nguzo za itikadi ndani ya moyo wa muumini baada yeye kuisha kuthibiti kisawasawa katika kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi al-umuru allati tasallalat ila hayatina wa nufusina, haya mambo ndugu waumini ambayo yametapakaa, yameweza kujiingiza ndani ya maisha yetu, ndani ya nafsi zetu, hatta sadaqa biha kibaru alqaumi wa sigharihim, hadi kiasi kwamba wakubwa wamepata kuweza kuyakubali na kuyaamini, wadogo hivyo hivyo na wao wameingia katika kufuata nyenendo za wakubwa wao. Aghniyauhum wa fuqarauhum, matajiri wako mstari wa mwanzo, mafakiri ndio hao na wao wako nyuma ya matajiri. Innaha mas'alatu tanjim, si masala mengine, si janga liyokuwa lingine, bali ni janga ambalo linaloambatana na masala ya nyota. Masala ya nyota, ndugu zangu waumini, wa mutala'atu al-abraj allati tukhassisu laha az-zawaya wa mawaqi'u at-tawasul al-ijtima'i, bali si nyota tu peke yake, bali mambo haya yametapakaa kwa watu, kwa waumini Waislamu, hadi yakawa mambo ambayo kila Kukicha wamsikia mtu muumini asema ya kwamba jameni, nyota yangu kana kwamba naiona ya kwamba imeanza kufifia, nyota yangu imeanza kubadilika. Masala ya watu kuweza kuenda haraka kabisa kuweza kusafisha nyota. Ndugu waumini, walaqad intashara wa kathura ma yusamma biilmi an-nujumi wal abraj. Leo mitandaoni, leo ndani ya jamii yetu twapata kuweza kuona sote kwa bila shaka ya kwamba mambo haya ya nyota, mambo haya ya kusafisha nyota ni mambo ambayo yameweza kutapakaa kuwa makubwa kabisa. Mtu kuweza kuitafuta bahati asema ya kwamba mimi naenda kwa fulani kwa minajili ya kutazamisha nyota yangu ili nitazame bahati yangu ipo vipi, vipi mambo yangu kwa nini hayaendelei mbele, vipi mambo yangu kwa nini yanazidi kuweza kurudi nyuma. Ndugu waumini, ma huwa tanjim? Nini ni maana ya neno hili tunalolizungumzia, masala ya unajimu? Maana yake nini? Waeleza wana wazuoni ya kwamba at-tanjim ma'khudhun min an-najmi, ya kwamba wa huwa al-istidlalu bil ahwali al-falakiyya ala al-hawadith al-ardiyya, بمعنى أن يربط المنجم ما يقع في الأرض أو ما سيقع في الأرض بالنجوم بحركاتها وطلوعها وغروبها واقترانها وافتراقها وما أشبه ذلك. Wanawazuoni wanasema nini maana ya neno unajimu? Maana ya neno unajimu maana yake ni mtu kuweza kutumia nyota kwa minajili ya kuweza kutafuta dalili ya mambo kadhaa au hali ya kianga, kwa minajili ya kutafuta dalili ya yale matukio ambayo yanayotokea hapa ardhini. Kwa maana ya kwamba achukua mwenye kuchukua, huyu mwenye kuwa ni mwanajimu, haya anasema leo katika lugha yetu, huyu mpiga ramli atumia nyota kwa minajili ya kuyatazama yale ambayo yatakayoweza kutokea ardhini au yale ambayo yanayoweza kuja kutokea. Huu ndiye maana ya unajimu. Nini maana baada ya hayo? Aqsamu ilmu tanjim. Je, elimu hii ya watu kutumia nyota imepata kugawanyika kiasi gani? Waeleza wana wazuoni ya kwamba elimu hii imegawanyika katika makundi mawili. Elimu hii imegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza, ilmu ta'thir, ni elimu ambayo mtu atumia nyota kwa minajili ya kuweza kupata athari ya jambo kadhaa au mambo fulani. Aina ya pili ya nyota hii au elimu hii, ilmu tasyir, ni mtu kutumia nyota kwa minajili ya kuweza kuendeshea mambo kadhaa au kuweza kutumia kwa minajili ya mambo kadhaa. Ikiwa kwamba bado haujapata kuelewa, wacha nikupe tafsiri iliyokuwa pana. Waeleza wanazuoni ya kwamba ilmu ta'thir, aina ya kwanza hii ya elimu ya nyota ambayo ni ilmu ta'thir, ni elimu gani? Hii elimu imegawanyika katika makundi matatu au katika matabaka aina tatu. Tabaka la kwanza ni yeye muumini, ni yeye huyu mwenye kutumia nyota, an ya'taqida anna hadhihi an-nujuma mu'athiratun fa'ilatun, ni yeye kuwa na imani ya kuamini kisawasawa ya kwamba utumiaji wangu wa nyota hizi, kwamba hizi nyota zina athari na ndizo ambazo zinazoendesha mambo kupitia haya nyota kama nyota kivyake. Bimaana annaha hiya allati takhluqu alhawaditha washurur, kwamba hizi nyota ndizo ambazo zinazoumba matukio. Fahadha shirkun akbar, atambue ya kwamba huyu tayari amekwisha ingia katika shirki ambayo iliyokuwa kubwa kabisa. Lianna, kwa sababu man iddaa anna ma'a Allahi khaliqan, atakayedai ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaye muumbaji mwingine sawa sawa naye Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa mushrikun shirkan akbar, Basi mtu huyu atakuwa tayari kisha mshirikisha Mola wake shirki ambayo iliyokuwa kubwa, kwa kuwa huyu amejalia jambo ambalo ni katika haswa katika khususia zake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Aina ya pili, tabaka ya pili katika ilmu ta'thir, katika aina ya kwanza ya elimu ya nyota, ni mtu yupi? Ni yule ambaye an yaj'alaha sababan, ni mtu kutumia nyota na kujalia kwamba nyota ni sababu, yadai bihi ilma alghaib, kwa kupitia nyota huyu mtu anadai ya kwamba ni mjuzi wa mambo ambayo yaliyojificha. Fayastadillu biharakatiha, akatumia nyota hizi kwa minajili ya kuweza kutupa habari ya kwamba nyota hizi ni kadha, kwa kwenda hivi mambo yatakuwa hivi, yakija hivi nyota zikuwa hivi mambo yatakuwa hivi. Mtu huyu ana hukumu gani kisheria? Huyu mtu basi, wana wazuoni na mafunzo ya sheria, itikadi iliyokuwa sahihi yatueleza ya kwamba huyu mtu ambaye anayetumia nyota kwa minajili ya kuweza kudai mambo yaliyojificha hakuna anayetambua isipokuwa Allah, basi fahadha ittakhadha ta'alluma an-nujumi wasilatan liddi'ai ilmi al-ghaibi, basi mtu huyu atakuwa ametumia nyota hizi kuwa ni njia ya yeye kuweza kudai kutambua elimu ya ghaibu. Ndugu zangu waumini, wa da'wa ilmi al-ghaib, na mtu kudai ya kwamba anayo elimu ya kujua ilmu ya ghaib, ilmu ambayo iliyojificha, basi atambue ya kwamba mtu huyu tayari kisha kufuru na kutoka ndani ya Uislamu. Kwa sababu gani? Allah anasema ndani ya surati An-Naml aya 65 ya kwamba qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ewe Mtume, sema uambie kwamba hakuna yeyote ambaye anayetambua yaliyojificha mbinguni na ardhini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hilo ni kundi la pili au tabaka la pili katika aina ya kwanza ya elimu ya nyota. Aina ya tatu, pindi ambapo labda mtu akafikiwa na jambo lolote lizuri, anapojiwa huyu mtu ambaye anayedai elimu ya kutambua nyota, ambaye ni mpiga ramli, mtu kama huyu atasema na kumwambia kwamba wewe hili limekufikia kwa sababu ya kwamba wewe unaendana na nyota fulani kama hii. Au shari, tukio baya likimtokea, aja anaulizwa, mimi mambo yangu hayaendi hayawi sawa, waonaje? Anaambia wewe nyota yako inafanana na nyota kadhaa. Mtu kama huyu ambaye anayenasibisha kutokea kwa kheri au kupatikana kwa mazuri kwa kupitia nyota, basi huyo mtu atambue na elewe ya kwamba yupo katika hatari ambayo iliyokuwa kubwa. Fahadha shirkun asghar, hii ni shirki ambayo iliyokuwa ndogo, bali wakati mwingine yaweza ikampelekea ikafika katika shirki ambayo iliyokuwa kubwa. Aina ya pili katika elimu ya nyota, ilmu tasyir, elimu ya kuendesha mambo kwa kupitia nyota. Vipi nyota mtu anaweza akaitumia kwa minajili ya kuendesha mambo, na ni mambo yapi kama hayo? Waeleza wanazuoni, elimu hii nayo imegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni mtu kutumia nyota, an yastadilla bisairiha ala almasalih ad-diniya, ni mtu kwa kupitia nyota anazitumia kwa minajili ya mambo ambayo yanayoambatana na dini. Je, hili jambo ni makosa ima si makosa? La shaka ya kwamba hili jambo siyo makosa. Ikiwa kwamba kutumia nyota ni sababu ya mtu kuweza kufikia maslaha fulani ya kidini, basi wakati mwingine itakuwa ni lazima kwake kuweza kujifunza elimu kama hiyo. Kama lau arada an yastadilla bilnujumi ala jihati alqibla, kama mfano mtu ambaye anaweza kuwa na elimu kwa kupitia nyota akatumia nyota kwa minajili ya kutambua kibla kipo maaina gani, kibla kipo sehemu gani, basi mtu huyu sheria imemruhusu kwa kupitia elimu kama hii. Aina ya pili katika elimu hiyo ni an yastadilla bisairiha ala almasalih ad-dunyawiya, kupitia elimu ya nyota mtu akaitumia kwa minajili ya kujifunza au kufikia maslaha fulani ya kidunia. Je, na hili kuna makosa ndani yake?
Wana wazuoni wakaligawanya katika makundi mawili, wakaeleza ya kwamba ni mtu kuweza kutumia, aweza akatumia nyota kwa min ajili ya kutafuta eneo kadhaa ambalo analolikusudia. Na hapa twarejea katika shughuli ya wavuvi. Mara nyingi wavuvi hutumia nyota katika giza kinene kwa min ajili ya kutambua njia ambayo watayotumia katika shughuli zao. Na haya Allah ameyathibitisha ndani ya Qur'an aliposema ya kwamba katika surati An-Nahli aya 16 ya kwamba wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, kwa kupitia alama na nyota basi hao wapata kuweza kuongoka. Ama aina nyingine ambayo wanazuoni wametofautiana kwayo, tofauti na aina tumetangulia kuzungumza, ni mtu kutumia nyota kwa min ajili ya kuweza kutambua alama za masika na anga. Wana wazuoni wakawa wamegawanyika katika makundi mawili, wamoja wakasema ya kwamba ndiyo inasihi, na wengine wakaona ya kwamba jambo hili halipendezi. Na hapa tunaposema halipendezi ni jambo ambalo lilitangulia zama na zama toka huko mwanzo. Ndugu waumini, baada ya sisi kuweza kuisha kuipata, baada ya kuisha kutambua elimu hii na vifungamano vyake elimu hii namna ilivyo, yaja sisi kuweza kutambua masala yaliyokuwa muhimu kabisa. Je, unajimu mtu kutumia nyota kuna uhusiano wowote kwa kupitia masala ya kupiga ramli au masala ya ukuhani? Majibu ni kwamba ndiyo kabisa, bila shaka. Yaqul mwana wa zuoni mmoja ambaye ni maarufu katika ulimwengu wa wana wa elimu, ambaye maarufu Ibn Abidin, ndani ya kitabu chake Hashiyatu Ibn Abidin katika mujallada wa 4 ukurasa 242 anasema alhasilu anna alkahina man yadda'i ma'rifata alghaibi biasbabin. Ya hakika alhasil, linalopatikana au linalogundulika ni kwamba huyu kuhani, au kwa lugha yetu hapa nyumbani mpiga ramli, au mfumu kwa lugha yetu tunayotambua kisawasawa, mtu kama huyu basi ni yule ambaye man yadai, anayedai ya kwamba huyu ni mjuzi wa mambo yaliyojificha kwa kupitia sababu zake. Na huyu falidha inqasama ila anwa'in mutaaddida, huyu mwenye kutekeleza jukumu kama hili amegawanyika katika matabaka au katika makundi tofauti. Miongoni katika hayo yupo huyu ambaye ni mnajimu ambaye tunayemuelezea. Na la muhimu sisi kuweza kutambua na kuzingatia, ndugu waumini, anna tanjima min a'mali aljahiliya, kwamba haya masala ya nyota, ya mtu kuweza kukimbizana na kutambua nyota yangu ipo hivi, nyota yangu ipo vile, haya masala ya unajimu si katika matendo ya Uislamu, bali ni matendo ya kijahilia, ai ni matendo ambayo yaliyokuwa zama kabla ya Uislamu kuweza kufika. Uislamu ulipokuja ulikuja kuweza kuyaondoa hayo. Uislamu ulikuja kuweza kuyafuta hayo yote kwa ujumla. Na kwa kutambua uhatari wa elimu kama hii kwamba huyu unajimu ni miongoni katika uchawi, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa aliyoipokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, man iqtabasa ilman minan nujumi iqtabasa shu'batan minas sihri zada ma zada. Asema Mtume ya kwamba atakayejifunza elimu hii, atakayejishughulisha na elimu hii ya unajimu, basi atambue ya kwamba huyu iktabasa shu'batan min as-sihri, huyu alienda kujifunza kipande au aina kadhaa na fungo la uchawi. Zada mazada, kadri atakavyojifunza na kuzidisha ujuzi ndivyo hivyo anavyojizidishia kuweza kujifunza uchawi juu yake. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama atahadharisha, nasema akituambia katika hadithi ya Imran ibn Husayn an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala laysa minna man tatayyara au tutayyira au takahana au tukuhina Au tukuhina lahu au sahara au suhira lahu. Hayuko pamoja nasi, hayuko pamoja nasi, kwa maana ya kwamba hayuko pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtu gani? Mtu ambaye anayetafutana na masala ambayo ni ya mkosi kwa kupitia ndege kadhaa, ndege amepita, tayari mambo yangu yameweza kubadilika, au kutazama masala ya ndege na mengineyo. Asema Mtume hayuko pamoja nasi. Au takahana, au atakayeingia katika masala ya ukuhani, haya masala ya unajimu atakayeingia ndani yake, au tukuhina lahu, au atakayefanyiwa akaenda kwa mpiga ramli akamwambia nitazamie nyota yangu ipo vipi. Mtume anasema huyu mtu hatokuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, hatokuwa pamoja naye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu waumini, i'lamu anna at-tanjima amalun muharramun shar'a. Tambueni ya kwamba masala ya nyota, masala ya kutazamisha nyota, masala ya unajimu ni masala ambayo ni haram, sheria ilikuja kuweza kuyaharamisha. Liannahu darbun min alkahana, kwa kuwa hili ni fungo miongoni katika mafungo ya ukuhani. Mafungo ya nini? Ya mtu kuwa katika upiga ramli. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akimtahadharisha sahaba wake Muawiya radhiyallahu anhu, anamwambia ya kwamba Muawiya anamwambia umurun kunna nasna'uha fil jahiliya, ewe Mtume, yapo mambo ambayo tulikuwa sie tukiyatekeleza wakati hizo zama za ujinga, Uislamu kabla haujaja. Kunna na'ti al-kuhan, tulikuwa tunawajia hao wapiga ramli, tunawaendea wapiga ramli ya Rasulullah. Mtume anasema akamwambia kwamba fala ta'tul kuhan, basi acheni kuanzia leo, msirudi kuwaendea hao wapiga kuhani. Ni ipi hukumu ya mtu ambaye anayekwenda kutazamisha nyota yake? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijab. Mtakeni Mola wenu msamaha, kwani yeye ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa kusamehe.
Nur TV ni sauti ya Uislamu nchini Burundi.
Alhamdulillah wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu waumini, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine. Ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada hayo, enyi ndugu waumini, ni ipi hukumu ya mtu ambaye anayekwenda kutazamisha nyota yake? Ni ipi hukumu ya mtu ambaye anayemwendea mpiga ramli? Ni ipi hukumu ya mtu ambaye anayejishughulisha kila kukicha, anakosa itikadi ndani ya moyo wake ya yeye kuweza kukubali na kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila jambo? Kila kukicha apita mitaa, kila kukicha ni yeye na mitandao. Fulani ametoa video yake, fulani tayari anatambulika ya kwamba ni msafishaji wa nyota. Je, mtu huyu ana hukumu gani kisheria? Latupasa kuweza kutambua ya kwamba ya hakika kuwaendea hao watu watazamishaji wa nyota, hao wenye kutazama nyota za watu na wengineo mfano wao, wapiga ramli wale wote na mfano wao, na mtu kuweza kuwauliza kadhalika na kuwakubalia yale ambayo mtu anayoelezwa kwayo, tambua ya kwamba hadha min kabairi dhunub, haya ni katika madhambi ambayo yaliyokuwa makubwa. Bali tahadhari zaidi, hili jambo usichukulii kwamba ni lidogo, bali linaweza likakutoa katika Uislamu wako na ukaingia katika shirki ambayo iliyokuwa kubwa. Kwani ya shirki zimegawanyika aina mbili, shirki ndogo na shirki kubwa. Shirki kubwa atakayeitekeleza Basi huyu ameondoka katika Uislamu. Na atakayekufa ndani ya shirki iliyokuwa kubwa, huyu ni milele na milele ndani ya moto wa Jahannama. Tofauti na yule ambaye atakayekufa na shirki iliyokuwa ndogo, huyu yupo chini ya utashi na hukumu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu waumini, nikubalieni nikusomeeni hadithi mbili peke yake kwa kuhitimisha khutba yetu ya siku hii ya leo, ili kuona na kutazama uhatari wa jambo hili la watu kila kukicha kuweza kusema jameni, naenda nitafutieni nani ambaye atakayenitazamia nyota yangu, mambo yangu hayako sawa, mambo yangu hayaendi, nitafutieni mtaalamu ambaye anayetambua mambo kama hayo. Licha ya kuwepo kwa propaganda nyingi kabisa za watu ambao ni watapeli kabisa kupitia mitandao, za watu ambao wamevaa joho la ushehe, la watu ambao wamevaa joho la ualimu, na hawa akawa ni waongo kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Muslim katika sahihi yake kutoka kwa baadhi ya wakezi, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume anasema kwamba man ata arrafan, atakayemwendea mpiga ramli, atakayemwendea mtazamishaji wa nyota, Mtume anasema fasaalahu an shay'in, basi huyo Muislam, huyo mtu akamuuliza huyo mpiga ramli jambo lolote lile, lam tuqbalu lahu salatan 40 laila, huyo mtu hatokubaliwa swala zake siku 40. Hadithi hii ya kwanza. Hadithi ya pili anaipokea Imam Ahmad na wengineo katika wapokezi wa hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ata kahinan au arrafan, atakayemwendea mpiga ramli, atakayemwendea mtazamishaji wa nyota, atakayeendea yule anayejidai ya kwamba ni bingwa wa kusafisha nyota za watu, huyo ambaye anayedai hiyo ilmu ya ghaibu, ukasubutu wewe muumini kumwendea, basi Mtume anasema ya kwamba fasaddaqahu, wewe ukamkubali anayokueleza, akakwambia nyota yako ni hivi na wewe ukakubali, akakueleza wewe ni hivi, bahati yako ni hivi na wewe ukakubali, basi tambua na uelewe ya kwamba faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huyo mtu huyo mwenye kukubali, basi atakuwa tayari kisha kufuru yote ambayo yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akhiran, mwisho kabisa wa khutba, ndugu waumini, wasia wangu nao kuhusieni nikihusia nafsi yangu, turejee kunako kuisoma tauhid, tuthibitishe uchaji wa Mola wetu ndani ya vifua vyetu, ukweli wa uhakika kisawasawa. Tuache kwenda haraka na maisha, tuache kwenda haraka na yale ambayo mitandao imepata kuweza kuzagaza mengi ambayo yenye uhatari mkubwa kiasi kwamba yaja kuweza kuibadili itikadi ya muumini.
Nur TV ni sauti ya Uislamu nchini Burundi.